Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunayempigia simu leo hii is a professional.
Ndio. Correct.
Wazazi wake walipomleta ulimwenguni walimpatia jina Zarika Njeri Kahete.
Ndio.
Kazaliwa tarehe 13 Machi 1985.
Naam.
As we speak, she is 40 years old.
Wow.
Mtoto wa kike anaupiga mwingi kwenye masumbwi.
Yani ndio mwaka anazaliwa, yani life begins at 40.
Mwaka wa 2016 na to 2019 alikuwa anashikilia the Women Basketball Championship Female Super Bantamweight title. Nasemaje?
Sema sana tu.
Yupo vizuri. Kazolea paka Nairo. Bwana, height yake ni 163 cm ama 5 foot 4. Kumbe mimi mrefu kumliko eh?
Wewe una 5?
6.
Ah, mwanangu.
Nayempigia simu bosi wangu is none other than Fatuma Zarika.
Si mwingine.
Halo?
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
E bwana, mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio 47.
Okay.
Fatma, ujambo?
Sijambo, labda wewe.
Nashukuru Mungu anatenda. Vipi hali yako?
Ah, hali yangu ni njema, nashukuru.
Familia?
Kila mtu ni mzima.
Kesho umejiandaa tayari?
Nimejiandaa kabisa.
Naam.
Unasema yule ambaye anaona kwamba anakuweza ajilete kesho.
Ajilete kesho. Nipige watu wawili kwa wakati moja.
Asante mama.
Hivi kwenye bao tu kuna walkover wakati opponent ameshindwa kuja eh? Huwa kuna walkover kwamba unapewa.
Unapewa akikataa kuja.
Ah, lakini wewe upendi, unataka upigane.
Lazima.
Bwana, karibu sana katika Radio 47. Kila laheri kesho bwana katika pigano lile.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Inshallah kila kitu itakuwa sawa.
Amin. Bwana, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Ehe,
Tunapigia Mkenya anatueleza ishu moja maishani mwake ambayo hajawahi kuisahau.
ehe.
Pengine yako itakuwa gani?
Ah, mimi kitu yenye sijai sahau ni kuomba. Kusema ukweli.
Naam.
Juu kila wakati ukiamka ni lazima uombe Mwenyezi Mungu. Wakati uko mzima, umeamka vyema, ni lazima umkumbuke Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Ni ukweli kabisa.
Mbali na hiyo, kuna matukio fulani katika maisha yako ambayo yamekutokea, aidha ukiwa shuleni, aidha ukiwa utu uzimani, mtaani, mahali popote pale, ama kwenye ring tu. Lazima kuna issue, najua ni nyingi tu.
Kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia.
Even your first kiss pia hatuwezi kataa.
Ay, ay, ay.
Ama masumbu ya wabusu bwana.
Ah, wabusu vipi na mama alikuwa ameolewa huyu akaamua basi imetosha, acha niende zangu.
Ah,
Ah.
Eh?
eh?
Tupe.
Hey, hiyo noma hiyo. Hiyo noma hiyo.
Eh?
Eh? Unajua kuna vitu zenye huwezi kosa kusahau, kusema tu ukweli.
Mm.
Naam.
Unaamka tu hivi unasema maybe leo ni lazima niende shule ama leo ni lazima nifanye kitu fulani.
Mm. Naam.
Unajua huwezi sema ati unaweza sahau kila kitu yenye unafaa kufanya juu ni lazima ukuwe umejipanga.
Mm.
Lakini hapa tunaongelea matukio.
Matukio ya kusahau, matukio yenye huwezi sahau.
Matukio yenye huwezi sahau.
Matukio yenye siwezi sahau, unajua siwezi kudanganya, siwezi sahau siku yenye nilishinda maybe WBC wakati niko US. Hiyo ni vitu zenye siwezi sahau.
How was it? How was it? Hebu tupate ile experience, ilikuwaje? Ulijua utashinda na baada ya kushinda ilikuwaje?
Experience haikuwa nzuri kabisa at all, at all, at all. But wakati nilishinda hata mimi mwenyewe sikutarajia kama naenda kushinda WBC. I think hiyo ni kitu yenye siwezi sahau maishani mwangu hiyo wakati nilishinda hiyo WBC, sababu kulikuwa tu na mambo mengi sana sana.
What happened?
Hiyo
Kitu yenye ili happen, unajua nilikuwa najitrainisha peke yangu, so
Mm.
naam.
na nimeambiwa kwamba hiyo ndio game yangu ya mwisho. Unaona, nikilose hiyo game ni hivyo. Sitapewa game ingine na nitasafirishwa mpaka kwetu.
Da.
So hiyo ni kitu yenye siwezi sahau, si Kupata WBC yani inanikumbusha vitu mingi nzuri na vitu mbaya.
Wakati ambapo refa na kuinua mkono kwamba ni wewe umeshinda, mkono kwa hapa juu, nini kilikuwa kwa kwenye akili yako?
Ni machozi ilitoka tu.
Wow.
Kudanganya, machozi ilitoka na nilipiga magoti nikashukuru Mwenyezi Mungu sababu watu wenye hawakuwa wananiaminia ya kwamba nitashinda, niliwaonesha kwamba naweza shinda. Mwenyezi Mungu anaweza tenda miujiza na nishinde.
Ukawaibisha.
Nikawaaibisha.
Mam, nikuulize, masumbwi kwa miaka mingi imekuwa ikionekana kama ni sport ya wanaume, na wewe against all odd and odds umeweza kushinda mabouts kibao.
Ehe. Ni ukweli kabisa.
Yule mtoto wa kike anayekusikiliza siku ya leo na ana interest ya kuingia katika masumbwi, unaweza mwambia nini, licha ya kwamba watu wanaoona kama mchezo wa wanaume?
Naweza sema kwamba boxing si mchezo ya wanaume peke yake, juu ukiangalia mimi sikuingia kwa boxing sababu niliona Leila Ali na nikaona vizuri sana Leila Ali ni mwanamke na anapigana, so nikaona si hata mimi naweza kitu kama hii.
Naam.
So mi sikuiona kama ni mchezo ya wanaume peke yao, juu niliona wanawake pia wanaweza.
Naam.
Naam.
Na kitu yenye mi ningependa kuambia maybe wasichana wenye wanakuja kwa boxing, kitu yenye naweza tu kuadvise tu kitu moja, wasitarajie ati watu wanawapromise vitu, watakufa moyo haraka na watalose hope kwa maisha yao kwa kitu yenye yeye anapenda kufanya.
Naam. Naam.
So ikuwe ni yeye anapenda kufanya na ni hii kitu anataka impeleke wapi, na akitarajia watu ati watu watamsaidia, hiyo naye ni uongo, ata give up haraka.
Yaani kuwe passion. Ata give up haraka. Kwa hivyo aeke tu passion na ifanye akijua kwamba hii naifanya kwa sababu naipenda, si kwamba ati natarajia kwamba mimi nipelekwe huku na huku na huku.
Ni ukweli kabisa, hiyo naye ni ukweli,
Kwa mpigo tena zaidi. Unajua expectations mwanangu huwa zinaumiza moyo zaidi.
ni ukweli. Juu unajua hope, ukiwa na hope mtu akuja kupromise kitu alafu akose kukufanyia,
Yeah.
Inauma.
manze naumiza.
Wow.
So tumekuwa hapo, watu wametupromise vitu mingi, ametupromise heaven, hakuna hiyo heaven, bado tuna struggle. Yep.
E bwana, shukran sana Fatuma Zarika kuongea nasi hapa Radio 47.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kesho insha Allah nitakuwepo pale kwa kulipa 1500. Siwezi afford 3500.
Utakuwa regular.
Nitakuwa regular pale. Maana unajua shida pale mbele. Mtu akipigwa ngumi ateme mate juu yako. Mtu akisweti. Mtu akisweti juu yako. Afadhali huku nyuma mwanangu wa support, lakini uko safe.
Hapana, hiyo ni kujitetea, hapana.
Unasema kama hana pesa ya kuongeleshe tu mpatie complimentary.
Sema tu hutaki kulipa 3,500.
Asante sana kuongea nasi Fatma.
Nashukuru sana, nashukuru sana, mbarikiwe.
Pigo tena zaidi mwanangu, barikiwe pia wewe mwanangu.
Wow.
Nasemaje?
Naam.
Sio rahisi bro.
Si rahisi.
Na unajua wakati ambapo sportsmen and women train alone na wakishinda inakuwa ushindi wa taifa, Buffalo means mpaka leo, ni Buffalo mpaka leo.
You know?
Unakumbuka Yegon?
Yes.
Unakumbuka Yegon?
Yes.
Alitrain kupitia YouTube.
YouTube. Yes.
Wakimbiaji wengi wetu wanajitrain wenyewe. Facilities za kutrain mahali pa track vizuri hamna.
Hakuna.
Lakini wakati ambapo sasa wameshinda, wameleta ushindi Kenya, inakuwa ushindi wa kitaifa. Jamani tuangalieni.
Mnamuita Iron Fist, mnamsherekea, lakini wakati anajitafuta, anajipambania, hakuna ambaye anamsupport.
Naam. Hampo.
Kwanza mnampatia hadi hewa, umesikia?
Adiewa kibao tu.
Anasema hope imetumika sana kwenye hii spoti.
Na ndio wanasiasa pia wanatumia katika masuala ya kupata kura. Alafu baadaye inakuwa sivyo, inabaki ndivyo sivyo. Jamani ukiipata mahali.
Njoo tukulipe.
Na hii
Jamani, si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.